Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Natamani tulizungumzie hivi ili pia ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kama mzazi, kwa sababu we ni mzazi wa kiume na pia una mabinti wengi, ukinijumlisha na mimi pia tuko wengi, lakini hichi kilichoendelea ama kinachoendelea sasa hivi kimevunja ukimya wa wazazi wengi, na tumeona wazazi wengi wa kike wakiwa wanazungumza, hatujapata nafasi ya kusikia wazazi wa kiume wanazungumza. Kuna video moja ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha binti ambaye alilawitiwa na kufanywa vibaya na wanaume zaidi ya watano kwa mujibu wa ile video, na ikisemekana kuwa alitembea na mume wa mtu, na huyo mwanamke ni mwanajeshi, kwa alituma watu kwa ajili ya kumfanya huyo binti kitu kama hicho. Na kwa ripoti ya polisi inasema ile video ilifanyika Dodoma, ilikuwa mwezi wa 5, sio mwezi huu wa 8 wala wa 7 wala wa 6, ila ilikuwa mwezi wa 5, na wako kwenye uchunguzi. Tuanzie hapa, kama mzazi ukipokea taarifa ya binti yako kufanywa kitu kama hiki, kwako unaipokeaje?
Kwanza, mtoto ni mtoto wa jamii. Mtoto si mtoto wa mtu. Mzazi yoyote ambaye au mtu yoyote ambaye ameshafika matured, anajua mema na mabaya, anapoona mtoto yoyote au mtu yoyote anaingia katika matatizo, anapata matatizo, anaathiriwa kisaikolojia, anaathiriwa kiafya, anapata shida mbalimbali, lazima itamuuma. Kwa hiyo mimi kama mimi kwanza napata maumivu makubwa, na nilikuwa nasubiri nipate muda wa kulizungumza hili. Walilal hamdu, tumepata fursa leo ya kukaa na kulizungumza. Binafsi ni moja ya kitu ambacho kimeniumiza na nakikemea sana. Nitaendelea kukikemea kwa dhati, nitaendelea kukipigia kelele, nitaendelea kukisemea. Japo najua katika hili kuna watu watalindiwa maslahi yao. Unajua, nataka nitoe mifano hai ambayo inaweza kueleweka. Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu, aliwahi kupata tatizo kama hili, tena lisilo na ushahidi wa kutosha. Yaani taarifa imetolewa na mtu, nimefanyiwa. Lakini tuliona reaction ya vyombo vya habari, tuliona reaction ya jeshi la polisi, tuliona reaction ya mashirika ya haki za binadamu, tuliona reaction za watu wa haki jinsia, tuliona reaction za makundi mbalimbali juu ya kile alichokieleza yule binti. Hii ni video. Hii ni video. Iko wazi. Picha za watu zinaonekana, sura zao zinaonekana.
Na sura zao.
Serikali kupitia vyombo vya dola na kupitia vyombo vya habari, kupitia TCRA, wana uwezo wa kudaka taarifa za makini kabisa katika tukio hili. Kwanza wana uwezo wa kujua simu gani ilifanya, yenye laini ya nani. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Hata kama itakuwa line ilivunjwa, lakini simu bado inafanya kazi. TCRA inapiga hesabu mpaka ya simu iliyotumika. Vunja line, lakini fanyia tukio simu ile, simu wanaweza kuitrack na wakajua simu fulani, tarehe fulani, mahali fulani ndiyo tukio lilifanywa. Napata shida sana kusikia vyombo vya ulinzi na usalama mpaka sasa eti vinaendelea kufanya uchunguzi. Ni kumwangusha mama, ni kumwangusha. Kwanza itatengeneza sura. Inawezekana baadhi ya vyombo vya usalama vina interest za kisiasa katika mambo. Ndio maana kiongozi wa ndani ya serikali alichukuliwa nguvu kubwa na kusemwa kwa mengi. Na yule anayedaiwa kwamba amefanya tukio, kama unasikia yale maneno, mimi nimesikia yale maneno, asema afande alisema, afande alisema. Huyo afande tukatumjue ni afande nani? Kwa sababu yupo afande tukatumjue yule aliyesema afande, huyo afande ni nani? Sasa katika hili vyombo vya ulinzi na usalama visilinyamazie eti kwa sababu kwenye tukio hili kuna muhusika ambaye ni afande. Hakuna afande aliye juu ya sheria. Na wachukulia hawa viongozi wa usalama waliopo madarakani, lile lingechukuliwa na mtoto wake ndo kafanyiwa vile, wangesubiri ripoti na uchunguzi wa wiki mbili, wangefanya uchunguzi na ripoti ya siku 5.
Mkono wa dola ni mrefu kuliko mkono wowote katika nchi. Una uwezo wa kumbaini muhusika kwa dakika chache, ukamhoji ndani ya masaa 24 na ukampeleka mahakamani. Ndivyo sheria inavyotaka. Lakini leo ni siku ya tatu kama sio ya nne, hatuoni reaction yoyote, bado uchunguzi unafanywa. Tunapata shida, au kuna mtu anataka kutoroshwa ili asionekane kahusika. Kwa sababu haya yanatupa shida sisi kama viongozi wa dini, yanatuumiza haya kama viongozi wa dini, yanatuumiza kama viongozi wa jamii, lakini yanatuumiza zaidi kuona wasaidizi wa rais wanayafumbia macho mambo ambayo yatampelekea rais aonekane hafanyi kazi vizuri. Kwa sababu watu mwisho wa siku watasema, wanasubiri rais aseme. Maneno ya rais ana sababu ya kusema, aseme kwa sababu yeye ni mwanamke kwamba hili jambo lifanyiwe haraka. Yaani mawaziri wamejazana, viongozi wa serikali wamejazana, neno hili kweli anasubiriwa rais aseme? Hakuna sababu ya kusema linasubiriwa muda mrefu. Mimi naamini nguvu ya kufanya jambo hili ipo. Wale wanaokumbuka lile jambo lililopita ambalo nimelitolea mfano hapa nyuma watakumbuka haikupita siku 5 tayari kulikuwa na taarifa za kwenda mahakamani. Kwa nini hili linacheleweshwa? Kwa sababu nyuma yake kuna kiongozi anatajwa afande. Wanataka kuficha nini katika hili? Sililaumu jeshi la polisi, lakini nalikumbusha wajibu wake. Kuna haja ya kulifanyia kazi jambo hili kwa haraka ili kuondoa tension kwa jamii, lisijenge sintofahamu. Jamii itajenga sintofahamu. Si ndo tunakaa huku field, si ndo tuko huku chini tunasikia watu wanalizungumzaje jeshi, wanazungumzaje vyombo vya dola. Sisi ndio tunasikia, wao wanaweza wasiwe na masikio ya kusikia tunasikia sisi. Sasa kwa nini kupakwe matope kosa la mtu mmoja, wapakwe matope watu wanaofanya kazi vizuri, watu wenye weredi katika jeshi? Naamini jeshi la ulinzi, jeshi la polisi, jeshi la usalama wa taifa na majeshi mengine ya akiba na ziada yana uweredi mzuri katika utendaji, wana uwezo mzuri wa kulifanyia kazi hili. Tunatarajia kupata ripoti na matokeo ya haraka juu ya waliotenda kosa hili, na haki ichukue mkondo wake na sheria ichukue mkondo wake, ili wananchi waone wako salama katika maisha yao. Kwa sababu wananchi usalama wao utatengenezwa katika mioyo yao kwa namna watakavyoona reaction ya vyombo vya usalama vinavyofanya kazi katika kutetea haki na maslahi ya usalama wa mali na nafsi zao wananchi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunaiasa serikali, hasa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, wana kila sababu ya kulifanyia jambo hili haraka. Na niseme tu kitu kikubwa kinachowapa watu shida huku mtaani, wanasikia sauti nasema afande alisema, afande alisema, wanasema inawezekana wanalindana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hili sio jambo zuri kwa jeshi, tusipake matope mtu. Inawezekana wale walitumia maneno, hata huyo mwanajeshi hayupo wala huyo afande hayupo, aliyatumia tu yale maneno. Jeshi lifanye kazi haraka, litole matokeo haraka, ili tujue nani mhusika na nani anaondolewa au nani anachukuliwa hatua za kutosha katika jukumu lake kwa namna atakavyokuwa amekosea.
Sawa, pengine watu wanahisi labda hili jambo linachelewa labda kutokana na huyo binti mwenyewe ambaye amefanyiwa kitendo hiko hajapatikana tangu alipoanza kutafutwa. Wanahisi labda hii pengine ndo sababu.
Katika jambo haliwezekani ni hilo. Haiwezekani wawepo watu wanaofanya jambo alafu asipatikane muhusika. Hilo la kwanza. Lakini ile ni video. Video ile utaona kuna mahala imefichwa sura baada ya kutolewa, lakini before ile sura inaonekana. Maanake ukienda kwenye original ile video, ile sura inaonekana. Unataka kuniambia Watanzania wote hawamjui yule mtu?
No.
Inawezekana kweli Watanzania wote hawamjui yule binti? Hata kama sio Mtanzania basi alikuja kutoka taifa jingine akafanyiwa yale. Tanzania inaruhusu kufanya hivyo vitu kwa mataifa ya watu wa nje? Jibu hapana. Kwa swala la jeshi kumtafuta yule, vyombo vya ulinzi na usalama kumtafuta yule, ni jambo lingeweza kufanyika ndani ya dakika 2 tu. Tuwe wa kweli, tusitafune maneno. Yaani kama jeshi lingetaka kasari kaamua kufanya ndani ya muda mfupi, lile jambo lingewezekana. Ndio maana huku nje watu wamekuwa na maswali mengi, au kwa sababu kuna lugha ya afande inatumika ndio maana.
Sasa sisi tunaogopa isije ikatengenezwa kitu ambacho hakipo, watu wasilichafue, wasilitie najisi na doa jeshi letu. Jeshi letu ni watu werevu, wasomi. Kamanda IGP ni msomi, mtaalamu wa kuchunguza, anajua. DCI ni mchunguzi, anajua. Sisi tunatamani kuona vyombo vya ulinzi na usalama vinatengeneza mazingira ya kuwaaminisha Watanzania kwamba wana uwezo wa kumsaka mhalifu popote alipo, tena kwa wakati mfupi, na akapatikana.
Na akapatikana.
Just imagine yule angekuwa ameenda kuvunja geti ya Ikulu, angekuwa haonekani? Au angeonekana leo ameenda kuvunja benki, angekuwa asingejulikana kwa muda wote. Na kile kitendo kilichofanyika na video ni kibaya zaidi, kwa sababu kwanza kimemdhalilisha yule binti na kimewadhalilisha wanawake. Manake nchi inaonekana wanawake watakuwa hawana thamani, wanaweza kufanyiwa chochote na mtu akajificha na asikamatwe. Hatulitamani kuliona hili. Vyombo vya ulinzi na usalama vimsaidie mama, ndio wajibu na majukumu, ili ifike mahala tuone kile kilichofanyika, tunaisaidiaje jamii. Na mimi naamini na sisi wa Tanzania tuliopo huku tuna wajibu pia. Kama unamjua yule binti na unajua anaishi wapi, toa taarifa japo kwa siri kwenye vyombo vya dola, ili kuisaidia vyombo vya dola kumkamata muhusika. Itusaidie sisi tuendelee kuifanya, kuiweka nchi ya Tanzania iwe nchi salama, ndio lengo letu.
Sawa sawa.
Naam.
Kama baba, kama kiongozi wa dini, lakini pia kama mwanajamii pia, una lipi la kuiambia serikali kwenye hili linaloendelea sasa hivi kwenye swala zima la uchunguzi?
Uchunguzi ufanyike haraka. Tunatamani kuona sheria inachukua mkondo wake kwa wahusika, lakini pia niombe vyombo vya dola vitoe hukumu ambayo itakuwa funzo kwa watu wengine. Ikiwa watakamatwa na kuthibitika, basi hukumu itolewe iwe funzo kwa watu wengine, ili ifike mahali mtu asithubutu kufanya vitu vya kishenzi kiasi hichi, asije akaendelea kuitia doa nchi yetu. Tanzania ni nchi ya amani, nchi salama, nchi nzuri, nchi kimbilio la watu. Tunatamani kuona haina matukio ya hovyo hovyo. Na sio hilo tu, hata haya matukio ya mauaji yanayoendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ni matukio ambayo tunaendelea kuyakemea, kuyakemesha. Juzi tulikuwa na RPC pale uwanjani, tulijaribu kumpa nafasi akazungumza, na mimi pia nilizungumza na kuiasa jamii juu ya kufuata mila na fikra na imani za kishirikina namna zilivyo na madhara. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuiomba serikali, hasa vyombo vya dola, vijitahidi sana kutekeleza wajibu wake kwa wakati, ili kuwafanya wananchi wa kawaida waendelee kuwa na imani na wasisubiri rais aseme, wafike mahala watekeleze wajibu wao. Ndio.
Sawa. Na tukiwa tunamalizia, natamani tuzungumzie hili pia. Hichi kituo ambacho kimeanzishwa sasa hivi Geita kitakuwa ni kituo cha kudumu ama ni kituo cha muda wakati ambapo Dr. Sule anajipanga kutafuta kituo cha kudumu kabisa hapa Geita?
Ni kituo cha kudumu.
Okay.
Kituo cha kudumu, na tumefanya hivyo kwa sababu ukanda huu hauna kituo cha dua. Mikoa hii ya Geita, mkoa wa hapana, Mwanza kituo cha dua kipo Geita, mkoa wa nini Kagera, alafu huko upande wa Kigoma hakuna kituo kikubwa cha dua. Kwa hiyo tumeona tuweke hapa ili tusaidie kuweza Shinyanga pia hakuna kituo cha dua. Kwa hiyo tumeona tuweke hii kama senta ili kusaidia watu wa kanda hii kupata huduma za dua na matibabu yale yanayoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, ili kupunguza kasi ya watu kuenda katika njia za kishirikina na kwa waganga washirikina, ili kuenda kufanya vitu vibovu, ili kuwasaidia kupata huduma na kuwafikisha katika malengo wanayotaka, ima kwa kuboresha afya zao au uchumi wao ama ndoa zao na mengine kama hayo. Kwa hiyo kituo hiki kitakuwa cha kudumu na tumeshakilipia mwaka mzima. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma. Tuko tu kwenye process za kuleta zile vibali vyetu rasmi ili ziweze kukabidhi ofisi, kwa sababu tayari tuko registered, ni kukabidhi tu kwenye ofisi husika ili huduma ziendelee.
Utaendelea kubaki Dar es Salaam kule, alafu hapa atabaki wasaidizi wengine.
Dr. Sule ana timu kubwa ya watu wa kufanya nao kazi. Kwa upande wa dua yuko kijana tumemleta kutoka Mwanza, leo alikuwa pale kwenye dua. Walioshiriki dua ya leo wanaweza wakasema kwa nini hakuwepo dua ya uwanjani? Walioshiriki dua ya leo wamemuona namna alivyo perform kwenye dua, alivyofanya vizuri, wamepata kitu kipya. Kwa alishirikiana na Sheikh Mustafa Taki, wameendelea naye na tuna Fikiria yeye ndio tutamwacha kwenye kituo hiki kwa shughuli za hapa, japo atakuwa anakwenda Dar es Salaam, lakini atabaki pia na mwenyekiti mkuu wa Nduke atabaki hapa, na huyo kijana mwingine watabaki hapa kwa huduma za hapa, na daktari mmoja ambaye nafikiri ameshafika pale, mmemuona, tulikuwa naye uwanjani. Kwa hiyo timu imekamilika, timu imekamilika. Lakini kila yatakapokuwa matukio makubwa yanafanyika katika mji wa Geita, mwenyewe pia nitachukua ndege ama gari nitakuja kushiriki nao, then baada ya siku mbili tatu narudi kwenye makao makuu na baadaye kutembea katika maeneo tofauti tofauti. Naam.
Sawa. Mimi niseme bwana mtazamaji, nilikuwa na Dr. Sule na tumezungumza naye, umesikia maoni yake kama mzazi, lakini pia umesikia anahitaji nini kifanyike kutokana na swala zima la binti ambaye alilawitiwa na kufanya vibaya na wanaume wasiopungua watano. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Asante.